Watu wanauliza Gachagua alienda kufanya nini US? Sasa kuna wale wenye wako kwa opposition akina Kalonzo ako na soprano hapa anasema one term. Akina Matiang'i bado ni mfupi katika siasa, both in stature and also in politics. Ambieni Matiang'i apande miti kama yule mtu wa Biblia alipanda miti ndio aone Yesu. Ambieni Matiang'i apande miti aone Wakikuyu wanafanya game gani hapa. Alafu bado tuko na Eugene Wamalwa anaangalia watu na mapua hivi akiongea ujinga. Alafu bado kuna Natembeya anaongea ujinga pia. And the Kikuyus are doing something. Huko US, Gachagua alienda kuattend kitu inaitwa Ngemi cia Ruraya. Imagine wako US na bado unasikia Kikuyu words like Ngemi cia Ruraya. Wakikuyu wameenda kucongregate huko Seattle, US. Na Gachagua amebebana na Martha Karua peke yake. Akawacha Kalonzo, akawacha Eugene, akawacha Natembeya, akawacha huu mtu mfupi anaitwa Matiang'i. Amewacha hapa nyumbani. Wao bado wamebaki hapa nyumbani wana shout one term. Na huko US Seattle, Wakikuyu they are congregating Ngemi cia Ruraya. Whatever that means, we don't care. Gachagua na Mount Kenya, msidhani kwamba kina Matiang'i na Kalonzo na Natembeya na Eugene, don't think these people are not seeing what you are doing. They know very well your game plan. Game plan yenyu ni kuwabeba tu kama wajinga, alafu kifika 2022 mtachagua msapere mmoja asimame na William Samoei Ruto. It is known, hakuna mahali Ruto anaenda, hakuna kitu ya one term. Ruto atamaliza two term yake. In fact 2027 itakuwa walkover because hakuna mtu ataelewana na Matiang'i kwa hiyo camp. Mimi nimewambia, nimemaliza hapo kama Pascal Sungu.